Jamani, katika ajali 10 zinazoripotiwa, manake ajali 8 zinahusisha moja kwa moja bodaboda, ama amesababisha yeye au hata amesababishiwa, lakini nyingi amekuwa amesababisha yeye. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo ukisikia ajali zipo 10, tunasikiliza mawio kila siku asubuhi. Ukisikia tu amegonga, amefanya hivi. Kwa hiyo sisi ndo maana timu hii imekuja ili kuona kabisa kama kile ambacho kinazungumzwa basi kinawafikia moja kwa moja. Wapo ambao wanaendesha pikipiki hawana leseni, wapo. Yani wapo kabisa, yani hapa mlipokaa wengine mupo hamuna leseni, bado hujachelewa. Jiunge na chuo cha udereva, pata leseni sahihi, fanya biashara yako kwa kufuata taratibu, hujachelewa. Ili uone kama umechelewa, subiri siku utokamatwa. Saitimira moja kama haimu ndani ya pikipiki yako 80,000. Ile moja kama haimo 80,000. Watu tusifichane, tunaambizana ukweli kabisa. Kama haimo, yani kama tungekuwa tumekuja kufanya kazi hapa tungezianza hizi alafu mkaona. Lakini leo tumekuja kutoa elimu. Sasa utasema hapo itaendesheka au haiendesheki? Ukisema haiendesheki, manake kichwa chako kishasema kuwa hii haiendesheki, lakini inawezekana hizo zote mbili zinunua kwa shilingi 15,000. Tutii sheria za usalama barabarani. Bila ya kufuata sheria tunakwenda kuumizana.